Nimeona unasaidia watu na nikaona ni vyema nikuje kwa show, at least nipate mtu wenye ambaye tunaweza saidiana maisha. Nataka niwe mtu wenye ako mature, ako 35 to 40, it's okay. Hata akiwa na mtoto ni sawa, kama hana mtoto ni sawa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa David Amalu, mi natoka Vihiga.
David, umetoka wapi? Uko na miaka ngapi?
Mi niko na 46.
Uko na 46 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa wangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukamwacha hapa na hii story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa David Amalu,
Unaitwa David Amalu. Yeah. David, umetoka wapi?
Mi natoka Vihiga.
Wewe ni msee wa Vihiga?
Yeah.
Ulimluya?
Ni Mluya.
Ehe, salimia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Mbembwena.
Anasemanga mbembwe na alafu unajibu aje?
Malai.
Nasema Malai. So David, hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Kangemi.
Wewe ni msee wa Kangemi. Na Kangemi imejaa Waluya bwana. Mko wengi huko?
Tuko wengi.
Ehe. So David, uko na miaka ngapi?
Mi niko na 46.
Uko na 46 years. Ehe. Sasa fanya hivi, angalia hapo kwa kamera maybe, ambia wasee mbona ulinibox.
Ni kwa sababu nilikubox, nimeona unasaidia watu na nikaona ni vyema nikuje kwa show, at least nipate mtu wenye ambaye tunaweza saidiana maisha. Yeah.
Ehe. Uko single unataka mtu.
Ninataka mtu.
Umekuwa single maybe for how long?
Ai, for so long.
So long.
Yeah.
Miaka ngapi maybe?
Hey, miaka karibu 5, 6 hivi.
Miaka 5, 6.
Eh.
Miaka 5, 6 Devi hapo Kangemi hujaona tu karembo kanapita ukafanya asks.
Hawa ni watu wengi wenye unapatana nao si serious. Si serious.
Oh, wengi ni wale majoka.
Wale majokas ni wengi sana.
Ehe, do you have maybe a kid?
I have two kids.
Uko na watoto wawili. Uko nao nyumba hapa Nairobi ama ako nyumbani ama ako na mama yao?
Niko na moja na mwenye tulikuwa tumepata naye alienda na mtoto.
Oh, alienda na mmoja.
Alienda na mmoja.
Ehe, first born ako na miaka ngapi?
Ako na 12 years.
Ako na 12 years.
12.
Sasa huyo ndio uko naye ama yeye alienda na mama?
Huyo ndio niko na yeye. Yeah.
Ehe, wote ni wa mama mmoja.
Wote ni wa mama mmoja.
Oh. Ehe, so ulikuwa umemuoa maybe ama?
Tulikuwa tumeona, lakini the problem is alikuwa anatoka nje ya ndoa. Yeah.
Ehe, sasa fanya hivi Devi, angalia kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mrembo mwingine asirepeat the same same mistake.
Ile kitu ambayo ilifanyika mother-in-law. Mother-in-law ameweka wasichana wake kwa mfuko. Hataki kuachilia wasichana wake. Ingawa alipoteza bwana wake, lakini si vyema kufanya wasichana waweke kama nini sana sana ati umewashikilia. Achilia mtoto wenyewe aenda kae kwake. Tumekaa na yeye lakini msichana anafanya nini? Anaangalia upande ya mama. So kama wa mama naona ni vyema bado hakuwa na ile solution ya kuachilia msichana wake, hivyo ndio unakutanga ndoa inavunjika. So unakana nilikuwa na yeye lakini mama yake kila kitu anategemea kutoka kwa huyu msichana.
So ulikuwa na yeye lakini
Ingawa nilikuwa namsaidia saidia moja mbili tatu. So ikafika mahali mama anarely sana kwa msichana wake. So which means hakuwa anataka msichana wake aoleke.
Sasa ilikuwa ni ile mama analeta majukumu ama anakwamilia msichana kivipi?
Amekwamilia msichana. So
Kiaje sasa tu explain hapo ndio tuelewe ama namna gani?
nafikiri umenielewa. Ule mama mwenye ako desperate na hawa watoto wana rely kwa yeye. So ina ile distance. Sometimes unasaidia, sikutukatai. Majukumu lazima tukubali majukumu. Lakini inakuwa kwa extend ye ameshikilia sana sana sana. Sasa mpaka hata inafika mahali nasema nao kama ni hivyo hata kae na si hata mpaka right now bado angali na huyo msichana. Angali na huyo msichana.
Haya, msichana alikuwa anamsikiza sana ama?
Anamsikiza sana. Alikuwa anamsikiza sana. So badala anisikize mimi, kwa sababu unajua mtu akishaoleka anafaa uelewe huyu ni bwanangu.
So
So any decision yenye nafaa mumake nifaa wewe unisikize na mimi nikusikize. Lakini sasa unakuta kama yeye na mama ndio ameona yeye, basi yeye ndiye anafaa apange wasichana wake, basi wacha wapange. Hivyo tu.
So tuseme kwa ndoa yenu kitu ilileta shida ni mother in law.
Mother in law.
Haya, alikuwa anakwamilia msichana maybe anamcontrol, anamwambia afanye hivi na hivi, na wewe ukuwa unataka hivyo maybe.
Exactly. Yeah, kila kitu ni kwake. So kama yeye alidecide akae na msichana wake, it's well and good. Yeah, mimi nitapata mtu wenye ambaye tunaweza tusaidiane, maisha iendelee. Nataka mtu wenye ambaye ako mature 30 to 35.
Haya.
Huyu at least,
Tunakuja hapo sasa. Haya, ule mtoto mwingine unashughulikia ama yeye ndiye anamshughulikia sasa?
Sasa huyu mtoto nilikuwa nimepeana kila kitu. Nimeshapeana kila kitu, nimeshatoa hata mahari. So ikafika tu extent wakati mamangu alikufa, hata aliniambia, "Devi, mahali penye tunaona tumefika, kama huyu mother-in-law anawezi afanyi kama wale mother-in-law wengine wanafanya." So yeye ameamua basi akwamilie mtoto afanye nini, kama ni biashara. Sasa kama imefika that to an extent, well and good. Wacha akae na mtoto, mtoto akifika, mimi nitafuata sheria, akifika 19 years, mimi nitahitaji mtoto wangu. Hivyo tu. Yeah.
Oh, sasa ulimwachia, yeye ndiye anashughulikianga, unashughulikia huyu mwingine.
Sawa. Hivyo ndio mambo ilienda kwa sababu mother aliniambia mahali penye imefika. Kama wamekwamilia hataki kupatia mtoto wako ni sawa. Wacha wakae na yeye. Lakini sheria itafanya nini? Itawafuata.
Sasa fanya hivi Devi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, unataka mtu anakaa aje?
Ule mtu wenye nataka niwe mtu wenye ako mature, ako 35 to 40 is okay. Na hata akiwa na mtoto ni sawa. Kama hana mtoto ni sawa. Nitakubali. Yeah.
So unataka tu mtu yeyote bora akuwe 35 to 40 na hata akiwa na mtoto ni sawa.
Kama hata akiwa na mtoto ni sawa. Kama hana mtoto, well and good. Yeah.
Guys, maze, nasikia venye Devi anasema kama uko hapo nje, wewe ni mrembo, umefikisha, umesema
30 to 35, 36 is
Tuseme tu 30 to 40 hapo.
To 40, yeah.
Ehe. Kama uko hapo nje, wewe ni mrembo, uko 30 to 40 na uko serious, hata ukiwa na mtoto nataka ni connect na Devi, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Na mesa ndio maze, nimeona Devi ameweza, ni connect na yeye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So Kangemi unafanyanga nini?
Kangemi ni mahali penye nakaa, lakini mimi nakuanga driver. Nakuanga driver.
Wewe ni kadere?
Mimi ni kadere. Yeah.
Sasa fanya hivi, huyo ex alikuwa anaitwa nani?
Huyo alikuwa anaitwa Nancy.
Alikuwa anaitwa Nancy. Anatoka wapi?
Anatoka side za nini, Wompaka. Wompaka ama tuseme Khayega.
Oh, Khayega, ni Mluhya bado?
Ni Mluhya, Mwisukha.
Oh. Amwambie jambo la mwisho tukimalizia.
Jambo la mwisho mimi namwambia yeye, hii muda yenye tumekaa, yeye aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu. Hivyo tu. Yeye aendelee na maisha yake, mimi niendelee na maisha yangu. Kama yeye alishajipanga ni sawa, well and good. Yeah.
So yeye aendelee na maisha yake, wewe unaendelea na yako.
Yeah.
Guys, maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama umeona Devi ameweza, ni text tuone venye kunaenda. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.